Shughuli tunafahamu ni hapo kesho kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari majina ya wachezaji ambao watakosekana ninayo hapa, na mimi kikubwa ninakwenda kukutajia orodha juu ya wachezaji takriban wachezaji 9 mpaka 10 watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos. Lakini pia kabla sijakutajia hapa orodha juu ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi fanya kusubscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Ni moja ya mchezo ambao tunafahamu ni mchezo muhimu, tunafahamu ni mchezo ambao Simba wanauhitaji kweli kweli. Wanakwambia kwamba huko huko ugenini wanakwenda kupiga Power Dynamos. Ahmed Feruz, golikipa huyu nambari 4 ndani ya kikosi hicho, ni moja ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo. Lakini pia golikipa Aishi Manula, taarifa ni kwamba bado naye majeraha yake hayamfanya arejee uwanjani, hivyo Aishi Manula anaendelea kukosekana. Huenda kwa upande wa wana Simba wakawa wanamtamani zaidi kuweza kumuona, lakini ndo hivyo majeraha huwa hayapigi hodi, kwa hiyo mpaka sasa hivi anaendelea kusubiri. Wakati huo pia Hussein Abel, huu usajili huenda watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini alisajiliwa, lakini ndo hivyo wana naye pia ataendelea kukosekana kwenye mchezo. Lakini pia David Kameta Duchu, licha ya kusafiri na timu kuelekea huko Zambia, lakini kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Roberto Oliveira do Carmo Robertinho hajaweza kumuorodhesha kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo. Hivyo kwa upande wake naye pia ataendelea kukosekana. Lakini pia kiungo Hamis Abdalla huenda wana Simba kwa wanatamani kuweza kumuona, lakini kwa upande wake imeonekana kuto kumshawishi mwalimu, na ndio maana muda wote unamuona nje ya kikosi cha Simba. Hivyo Hamis Abdalla amesafiri na timu lakini hajaweza kuorodheshwa. Lakini pia Nasoro Kapama naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana tu na yeye mwenyewe kutosafiri na timu pia, hivyo hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Lakini pia Jimson Mwanuke, mambo magumu, mambo ni mazito. Huenda tukamwona Januari anapelekwa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Tunafahamu ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru, lakini mambo ndivyo ambavyo yanavyokuwa. Mara nyingine unategemea mchezaji huyu anaweza kukupa msaada fulani, lakini mambo yanabadilika. Hivyo kwa upande wa Jimson Mwanuke mambo ni magumu. Lakini pia bwana mdogo Mohamed Musa naye pia imekuwa ni ngumu kuwashawishi walimu kwamba labda anaweza akatoa kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo taarifa ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana kama kawaida. Lakini pia bila kusahau kwa upande wa Aubin Kramo, naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Aubin Kramo tunafahamu hajasafiri na timu, ana majeraha na mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi juu ya wachezaji ambao watakosekana. Kwa upande wako unadhani nini ambacho kitakosekana kwa upande wa Simba kuelekea kwenye mchezo huo? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.